Bwana, tuliweza kukueleza kwamba nguli wa muziki wa Bongo Flava katika jambo hili hawezi kuescape hata kidogo, na pia vile vile jitihada za Mama Dangote inaonekana zimekwenda mle mle ambamo mama alikuwa amelenga. Lakini pia vile vile kwa namna moja ama nyingine niliweza kukueleza wazazi huenda wakambana vilivyo Diamond Platnumz akirejea tu nchini Tanzania basi aweze kukamilisha suala la ndoa, kwa sababu ishu ya mahari tayari jambo hili limekwisha kamilika. Za ndani kabisa ni kwamba nguli wa muziki wa Bongo Flava amekwisha lipa mahari kwa mrembo Zuhura. Kwa hivyo Zuchu tayari huyu keshalipiwa mahari na Diamond Platnumz. Kwa hivyo Zuchu kuwa mke wa Diamond, jambo hili no doubt. Na hivyo moja ya watu ambao wapo ndani ya familia wameweza kusema nyinyi mnapiga kelele ili hali kwamba mtu keshalipiwa mahari, hamuoni kama mnapoteza muda wenu na kupoteza nguvu zenu za bure tu. Sasa moja kwa moja kwa namna moja ama nyingine, na ndio maana juzi kati hapa mama yake na Zuchu alipohojiwa alisema kwamba hana shaka kwa sababu anamtambua vyema kabisa binti yake, hata kama watu wanasema kwamba amenasa ujauzito, lakini anatambua hawezi kuzaa akiwa nje ya ndoa yake. Na hili alikuwa anatambua kabisa kwamba kwa sababu tayari ilikuwa inaonekana Zuchu amekwisha lipiwa mahari. Sasa nguli wa muziki wa Bongo Flava inaelezwa Mama Dangote amelivalia kidete kabisa jambo hili, na pia vile vile anasema kwamba lazima kijana wake aweze kuoa haraka iwezekanavyo. Sasa najiuliza tu nguli wa muziki wa Bongo Flava ataweza kufuata yale ambayo mama yake anataka? Lakini kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema siku zote mama kishaamua jambo lazima jambo lake liweze kutimia. Hakuna mtu ambaye anaweza akapingana na jambo la mama, na hivyo nguli wa muziki wa Bongo Flava kumuoa Zuchu na amekwisha toa mahari. Na hivyo kama juzi kati wengi mnakumbuka siku ya Valentine, Zuchu alikuwa ameweza kupeleka proposal hiyo kwa baba yake, na baba yake inaonekana kwa furaha kubwa sana aliweza kufurahia jambo hili, kwa sababu kiukweli naweza nikasema hakuna mzazi ambaye atakasirishwa na jambo la binti yake kuweza kuolewa, na pia ukizingatia wazfa alionao nguli wa muziki wa Bongo Flava, japo wanakwambia havimati sana hivi vitu kwenye swala zima la ndoa, lakini naweza nikasema wadada wengi wanakwambia Zuchu, nimejaribu kusoma comments zao, wanakwambia Zuchu usimwache kabisa nguli wa muziki wa Bongo Flava. Unawezaje kumwacha ng'ombe anayetoa maziwa? Ng'ombe anayetoa maziwa. Kwa hivyo just imagine wadada wamekwisha mpa jina nguli wa muziki wa Bongo Flava na kuweza kusema Simba ni ng'ombe anayetoa maziwa. Sasa Zuchu ataolewa na Diamond, hilo halina shaka. Hata leo hii pia Juma Lokole aliweza kulizungumzia jambo hili na kusema kwamba kwa namna moja ama nyingine hakuna mtu yoyote yule ambaye anaweza kupingana na hili, lakini wakubwa wanakwambia siku zote lazima vijana wawe makini sana na mambo yao ambayo wanayafanya, kwa sababu yatakuja kuwaletea madhara hapo baadaye. Just imagine ile jambo ambalo wameweza kulifanya hivi juzi kwa kuweza kuleta taharuki. Sasa kama taharuki haikuwa na maana yoyote ile, moja kwa moja walipaswa hata kuweza kuwashtua wazazi wao kwamba wala msishtuke kwa jambo ambalo tunaenda kulifanya, kwa sababu ni kiki tu inatengenezwa. Sasa wao walifanya jambo lao pasipo kuweza kuwataarifu wazazi wao kwa namna moja ama nyingine, na wazazi wao kiukweli waliweza kupatwa na taharuki kubwa, hususan Uncle Shamte alikuwa shocked sana na kusema ni nini hiki kinakwenda kutokea. Lakini pia vile vile kwa namna moja ama nyingine, good news kwa mashabiki wa Zuchu na mashabiki wa Diamond ni kwamba jiandaeni kwa kwenda kupiga mpunga, kwa sababu mwamba tayari keshavuta jiko na mambo inaonekana kabisa kwamba yapo katika level nzuri kabisa, na hivyo kila kitu kipo mahali pake. Kama tayari keshalipa mahari, sasa unahisi nini hapo ambacho kimeweza kubakia? Ni jambo dogo sana ambalo muda wake ni ukifika tu kila kitu unaweka dole. Lakini Mama Dangote anakwambia Simba atakaporejea tu nchini Tanzania basi haraka sana anamuita shehe, na kama ambavyo tunatambua pale WCB wengi sana akiwemo Babu Tale pia alisema kwamba yeye atasimamia kwa uhakika kabisa nguli wa muziki wa Bongo Flava aweze kuoa. Kwa hivyo wanaita shehe na watu wengine pale, watu wa karibu watasogea, basi nguli wa muziki wa Bongo Flava anakamilisha jambo zuri na jambo la adhma kabisa. Kiukweli naweza nikasema this is good news, na hivyo tuwaombee heri kwa sababu tayari taarifa zimekwisha toka kwamba Simba keshalipa mahari, na hivyo hatuwezi kupingana na jambo lolote lile. Tuwaombee na tuweze kusema kila la heri kwenye ndoa yao. Nini maoni yako? Acha comment yako sehemu ya comment section, bila kusahau kusubscribe kwa sababu tunaendelea kukusogezea taarifa zote ambazo zinakuwa zimetufikia hapa Bongo Media. Baki nasi, asante sana.